Tatu. Unaona, kwetu sisi ni pigo, japo mimi nilikuwa kuangalia mechi ya mtani wangu wa jadi, nimeenjoy zaidi kwa sababu wao wameshinda, sisi tumeshindwa.
Simba amekufurahisha zaidi, kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa Simba?
Kwenye ushindi wowote ule lazima utafurahi. Unaona? Sisi sawa ni watani wa jadi, lakini ukija hizi ni mechi za kimataifa. Mwenzako anapofanya vizuri lazima usifie. Kwa hiyo Simba amefanya vizuri, sisi Yanga tunamsifia.
Ukitazama mwalimu wa Simba Fadlu Davids katika kikosi chake amefanya rotation ya baadhi ya wachezaji. Watu hawakutegemea kumuona Okejepha, kumuona Ladack Chasambi katika kikosi cha kwanza Mukwala, lakini wameanza na wameweza kupata matokeo.
Ni kweli kocha na mbinu zake nyingi, ameona wale wakianza inawezekana baadaye aingize sasa wale wachezaji ambao wanaona wanafaa zaidi, lakini yote kwa yote Simba amepata matokeo mazuri, basi ndio furaha yao.
Goli moja limewatosha au kulikuwa na magoli mengine walitakiwa wafunge?
Goli moja linatosha. Hizi mechi za kimataifa kikubwa ni pointi tatu. Pointi tatu ni muhimu sana kuliko chochote kile. Upate goli moja, goli ngapi, lakini pointi tatu ni muhimu sana.
Mnyama anasema ubaya ubwela, sasa mtakaa kwa amani, jana mmepoteza.
Hapana, ndio maana unaona nimetoka uwanjani, nimekaa na watani wangu wa jadi, hatuna vita. Mpira ni amani, ni fair tu. Tulikuwa tunafurahi sisi nyuma, sasa hizi wanafurahi wao. Na sisi wakati wetu utakuja tu.
Kuimba kupokelezana.
Yes. Haya, asante sana.